Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwenye raha, especially kwenye mambo makubwa yote yanakuwa na raha, changamoto zake, na nyinyi mmekuwa na sisi kipindi chote, na tunawashukuru sana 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 sana. Lengo kubwa la wito kuwaita leo hapa ni kuzungumzia kuhusiana na watoto wa mjini wanaita grand finale ama finali ya kilele ya tamasha letu la Tumewasha na Tigo, ambapo tunalifanya tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, lakini pia kuwatangazia inafanya wapi, kwa kutambua na kuthamini support kubwa ambayo tunaipata, idadi ya wasikilizaji, wafuatiliaji, watazamaji na mashabiki pia ambao wanafuatilia tamasha letu. Tumejitahidi kutafuta sehemu ambayo tunaamini kabisa itamkizi kila mtu haja na kufika kupata burudani iliyokuwa sahihi. Tamasha letu la Tumewasha na Tigo Dar es Salaam tutakuwa tunafanya katika uwanja wa Taifa ambao wenyewe wanaita Shamba la Bibi, na tamasha hilo itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Na kwa sababu gani tumeamua kufanyia hapo? Kama nilivyosema, kutokana na demand kubwa. Tunajua Dar es Salaam na maeneo ya karibu wote watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu, especially wengi tulikuwa tuja perform kiu performance za uhakika kabisa Dar es Salaam, kwa tunajua kiu kubwa ya Watanzania. Lakini tamasha hilo litakuwa limegusa vitu tofauti tofauti, kwa sababu Wasafi Media imeendelea kuwa kitovu cha burudani na kuhakikisha kwamba sanaa, michezo na tamaduni za Kitanzania zinazidi kukuzwa. Basi tukasema tamasha hili likawe mfano bora, lakini pia likaionyesha ulimwengu wa kwamba Tanzania kuna sanaa na tamaduni ambazo zinavutia na kwa namna yoyote zinapewa kupewa thamani kubwa sana. So tutakuwa tumegusa katika engo mbalimbali, tutakuwa na sanaa tofauti tofauti, mpaka za tamaduni, za miziki, za movies zilizokuwa katika categories mbalimbali. Wasanii wengine ambao nafikiri pia hujawahi kuona kwenye stage kwa muda mrefu, wasanii pia ambao hata kuwaona pia hujawahi kuwaona wakiimba, vizazi vipya vya zamani, vizazi vya band, taarab na design tofauti tofauti, categories tofauti tofauti za muziki ambazo kwa namna moja nyingine imekuwa ni fahari yetu sisi wa Tanzania na watu wanazipenda sana. Lakini tukiwa kama vijana ambao wenye lengo chanya na nia ya dunia kufahamu kwamba Tanzania namna iliyokuwa bora, lakini pia wenye lengo la kuchangia maendeleo katika juhudi za serikali katika sekta tofauti tofauti kwenye kukuza uchumi kupitia sanaa, habari, tamaduni na michezo. Tukasema tamasha hili linaloelekea tarehe 30 lisiwe tu tamasha, kwa sababu likiwa tu tamasha tafsiri yake inakuwa haina tofauti na matamasha mengine. Sisi kama vijana ambao tunakubalika, tunapendwa, tunatazamwa kama mfano, tukasema tamasha hili pia likawa mfano, likaguse sehemu tofauti kama nia yetu na lengo letu ambalo tunatamani liwe. Tamasha hili litakuwa linagusa sehemu nne katika kuelekea kwenye tamasha hilo kufika tarehe 30. Tagusa sehemu upande wa afya, tagusa upande wa elimu, upande wa uchumi, lakini pia sanaa na tamaduni yenyewe, michezo kadhalika. Katika afya, tarehe 21 Alhamisi hii Itakuwa viwanja vya Posta pale, ambapo kwa sisi wengi wetu tunafahamu kabisa kwamba sisi watu ambao kama sisi tumekulia kule Tandale na wapi na sehemu tofauti tofauti, tunaamini kabisa sio wote wana uwezo wa kukimu kufanya vitu vyote, na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta, tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kwelikweli, wenye vipimo bobevu kwelikweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu kuwepo pale kuja kupima afya zao katika tofauti tofauti, na huduma hiyo haitochajiwa, itakuwa ni bure kabisa. Tukiwa kama vijana wenye lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupima macho, kupima kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini. Na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo akawa ni kuna sometimes mtu anaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini. Lakini siku hiyo tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeiandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti, na tumeweka viwanja vya Posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipokuwa na afya walikuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndiyo nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishia hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano kiongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hiyo ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi. Na tutakuwa tuna tena, ikianzia kwetu sisi wenyewe, tukisema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo, vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi. Sasa wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiji, sababu tumepewa nafasi bure msingi na sekondari, basi na sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi.
So kuna wadau tofauti tofauti pia tutawapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni. Mziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani, na vitu ambavyo hatukuwa tunavyo experience mwanzo, sasa hivi tunavyo experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia, ma billboards na chati mbalimbali ambazo sasa hivi kila ukizitazama huwezi kukosa Watanzania. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba mziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum, tutahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona ni namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa. Na pia waliitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Sasa tukiwa serikali iko tayari sisi kutusaidia na kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa mlengo wake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza kufikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira, na ajira imeanza kujitengeneza na inapatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Na kongamano hilo litawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, zungumza naye na kumuomba muda wake ashiriki nasi, na kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo inshallah, panapo majaliwa leo tutapata confirmation yake, si Mungu akimwezesha, kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku tutakuwa na kongamano la wasanii. Wasanii wachanga ambao hawajatoka, wasanii walio katika industry. Itahusisha vyombo vyetu kama COSOTA, itahusisha BASATA, itahusisha makampuni mbalimbali ya kuuza kazi zetu kama iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay. Itahusisha wadau mbalimbali kwa namna moja nyingine ambao tunaamini kabisa wanaweza kuwa mchango mkubwa sana hii kukua. Tunafanyaje ili tuweze kutajwa tena, mziki wetu umeongeza au industry imechangia, sanaa kwa ujumla imechangia pato zaidi mwaka huu? Tunafanya tukue zaidi. Ukiangalia kiukweli wa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna nchi zilikuwa zinatutawala kimziki, sasa hivi kidogo kama zimeanza kupungua kasi. Zimepungua kasi, hazikuwa zina nguvu kama zilivyokuwa mwanzo. Tunakaa sisi tuna nafasi kubwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunashambulia vizuri. Kwa tupate muda wa kuzungumza. Kuna upcoming artists pale, kuna watu walalamika wapate management. Lakini sio kama management hamna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Wakati wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatukai kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua record label yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni Safari ya kuongeza maendeleo katika sanaa yetu. Lakini pia tutagusa upande wa kiuchumi kama nilivyosema, na upande wa kiuchumi tutakuwa tuna kongamano lingine tukiwa kama vijana ambao tuna lengo thabiti na lengo sahihi na lengo chanya la kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika sekta tofauti tofauti. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini wengine wana malengo mazuri pia ya kutaka kukua kimaendeleo, ya kutaka kufanya biashara, ya kutaka kujiajiri, kuanzisha viwanda, kwa sababu kiwanda sio paka kuanzisha kitu kikubwa na kuanza kuwa tu na kazi inahusisha watu wanne watano, basi hicho kinaanza kuwa kiwanda, alafu kinakuwa taratibu. So kuna vijana wengi ambao pengine hawajui wanafanyaje waweze kufanikiwa. Sasa kama Wasafi Media, sisi ni watu ambao tumebahatika kuwa na wadau tofauti tofauti. Ukiacha kuwa na figures ambao kwa namna moja au nyingine ni mfano sahihi kabisa wa kijana unawezaje kufanikiwa, ambazo tutakuwa nazo, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti, wafanya biashara wakubwa ambao nao still pia wanataka hata kuajiri watu, wanataka kutoa ajira kwa watu, na hata Wasafi Media yenyewe bado still kuna ajira zinazidi kuwa, kuna nafasi za ajira. Kuna mimi nikiwa Wasafi Media bado kuna nafasi za ajira, kuna makampuni mengi, lakini sasa sio rahisi kuyafikia na kukutana nao. Sasa kama Wasafi Media tumeandaa ile kongamano ambalo tutakuwa na vijana tofauti tofauti, nia chanya, litahusisha sekta mbalimbali, husisha hadi ndugu zetu wa TRA pia. Tutajaribu kufika mbali kidogo, tupate hata nafasi ya kuwa na viongozi wenye dhamana katika sekta ya uwekezaji, sekta za viwanda huko na sehemu tofauti tofauti, tuwe nao ili tupeane nafasi na mchongo wa kuona namna gani kama kijana unaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na naamini kabisa kutoka pale hatutakosa vijana chini ya 100 kupata nafasi za ajira, lakini pia vijana wengine kuendelea kupata, lakini pia kutokana na maneno na mazungumzo yatakuwa yanazungumzwa pale kutoka kwa watu tofauti tofauti, wamiliki wenye makampuni, watu mbalimbali, yatatufungua kesho na kesho kutwa tuweze kuona tunashika njia gani ya kimafanikio. Lakini tukiachana na baadhi ya vitu hivyo ambavyo tutavifanya, tukirudi upande wa burudani sasa, kwetu sisi kama Wasafi hili sio jambo dogo, jambo kubwa, na mnatujua tukifika Dar es Salaam hatunaga mchezo na swala la burudani kabisa. Mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza kunakuwa kuna changamoto nyingi, mara ya kodi za nyumba, mara sijui mambo mbalimbali, watu vichwa vinakuwa kidogo vimewaka moto. Kwa sisi jukumu letu ni kuwapa burudani, kumasaji vichwa vyao, na hapa ndipo nyumbani kwake. Katika kuelekea katika Tumewasha na Tigo tarehe 30 pale uwanja wa Taifa, shamba la Bibi, mwezi wa kwanza. Kwanza tutaanzia na pre-party. Pre-party ya kwanza kabisa tunaita Road to Tumewasha na Tigo. Tunaanza Element Jumamosi hii. Mani mapema, na kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili kuwa na wasanii wote. Kwa tunaomba ndugu zetu ambao Hawajajisajili BASATA wakajisajili, lakini pia unaweza ukaja Wasafi Media.
Naitwa Beatrice Kaiser kutokea Tanzania Digital. Kwanza napenda kutoa hongera kwa Wasafi na swali langu ni kuhusiana na tumeona Gigy Money alisababisha mpaka Wasafi kufungiwa. Sasa sijui sasa hivi mmejipangaje kuhusu sana sana wasichana kwenye mavazi yao. Ni nini ambacho mtakuwa mnakiangalia kabla hawajapanda stejini ili kuweza kusitokea madhara mengine? Na pia tumeambiwa tuulize swali moja, lakini kwa upande wangu na pia kwa wakilisha waandishi wenzangu nilikuwa naomba utujibu kuhusiana na Diamond, sasa hivi anaitwa Diamond nani? Hilo tunakuomba kwa sababu sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuende tukatoe ripoti na pale tutaandika ni Diamond nani. Asante.
Samahani CEO, samahani sana.
Shukrani.
Mabwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hili. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende yavyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba Diamond atusaidie kidogo kwa sababu sisi tukifika pale tutaelezeaje.
Nani unaitwa? Beatrice. Dada Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana wakati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tutaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe, hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, ndio maana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi. Kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa wewe mtu mmoja. Siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake tu kwanza.
CEO, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri, hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala, mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond.